Wanadili na homoni, na hii ni spirit ambayo inaingia ndani ya mtu na kuanza kubadilisha homoni kutoka kwenye ina transform kutoka kwenye jenda ya ke kwenda kwenye jenda ya me, na ina transform tena kutoka kwenye jenda ya me kwenda kwenye jenda ya ke. Mwanamme anaanza kuwa na hisia za mwanamke. Ile ni roho kamili inayofanya kazi.
Kitaalamu wanaita hormone imbalance.
Ndio.
Lakini kumbe ni nyuma yake ni roho ambayo ni kamili kabisa, ambayo inacheza na maisha ya watu.
Tuwafanyie, kwa akili.
tuwatendee kwa akili.
Kwa hiyo nyinyi mnaanza kudili, oh, homoni zimefanya nini? Kumbe wao wanaelewa nini kinaendelea. Adui anaelewa nini anafanya. Kwa hiyo inawezekana mtu ambaye kabisa homoni zake zimeshachezewa kwa namna ya kiroho akaombewa na akarudi kuwa sawa. Inawezekana. Kwa sababu ni spiriti iliyo kamili inafanya kazi. Kwa nini kipindi cha nyuma, kama ni hali ya kawaida ya mwanadamu akizaliwa anakuwa hivyo, kwa nini kipindi cha kwanza haikuwepo? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa kujiuliza. Kwa nini kipindi cha kwanza haikuwepo? Kwa nini ije saa hizi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanachokifanya, wanatumia baadhi ya njia. Kitu kingine ambacho kilinishtua, lakini Mungu akaniambia usijali. Aliniambia hivi, kuna kipindi watafika wataanza kutumia mpaka vitu. Unakumbuka somo lililopita nilifundisha namna adui anavyotumia vitu.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Nikaelezea namna anaweza akatumia hata nguo, anaweza akatumia chakula, anaweza akatumia kitu chochote. Sasa akianza kutumia vyakula, na sio akianza, una uhakika gani kama hajaanza?
Hakika ameanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaelewa, kuna shuhuda za watu wengi wanasema wamepewa vitu, kuna vitu ambavyo wamepewa, baada ya kuvitumia wanajikuta hali zao zinaanza kuchange. Maana yake hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika by spirit kwenye ulimwengu wa roho. Vinaendelea. Mtu anakula chakula, ghafla anaanza kutransform kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.